Karibu na asante kwa kujiunga nasi. Kama kawaida tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu ambapo tupatapo nafasi tunaweza kuzungumza na watu mbalimbali katika mambo mbalimbali, kutueleza yale wanayofanya na yale ambayo yanaathiri kwa namna moja ama nyingine mustakabali wa taifa letu. Leo hii basi tumepata fursa ya kuweza kuungana na naibu katibu mkuu wa chama cha Chadema ambaye pia ni mbunge wa Kigoma Kaskazini na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mahesabu ya mashirika ya umma.
Yeah.
Mheshimiwa Zitto Kabwe, karibu sana.
Asante sana.
Kuelekea 2015 ulitangaza nia, ilisemekana kwamba umetangaza. Ni kweli una mpango wa kugombea 2015?
Mtu ambaye alisoma vizuri tamko langu ataona kwamba sikusema ni lini.
Aha.
Nilichokisema ni kwamba mimi nautaka urais.
Kwa sababu?
Hilo nilisema wazi kabisa kwa sababu naamini kabisa kwamba nina uwezo. Kwanza nazijua changamoto za nchi. Nimejifunza vizuri sana historia ya nchi yetu na naijua nchi yetu na najua Watanzania wanataka kwenda wapi. Na lakini naamini katika filosofia moja kwamba kiongozi mzuri ni yule anayeutaka uongozi. Mimi siamini kabisa hii kitu mtu anakuja anasema kama nimetumwa na wazee niende nikagombee, nimeitwa. Ukimuuliza mtu onyesha wazee waliokuita au vijana waliokuita, hawezi kukuonyesha. Yaani ni kuendeleza siasa za kinafiki. Kusema kwamba ni zile za sitaki nataka. Kwa hiyo mimi nilisema kwamba hili ni lazima tuachane nalo. Kwa hiyo maana watu walikuwa wanasema Zitto anagombea, agombei. Ngombe mimi urais nautaka. Lakini kuutaka na kuwa ni vitu viwili tofauti. Kwanza lazima chama changu kinipitishe, pili wananchi wanichague. Kwa hiyo unaweza ukawa unautaka mpaka unaenda kaburini hujaupata. Kwa sababu kwanza kuna michakato ambayo ni lazima mtu upite. Sasa katika ngazi ya chama chetu tuna taratibu za namna ya kumpata mgombea. Sio kwamba tu mtu anayetaka tu anakuwa. Tutaangalia itakapofika mwaka 2015 ni nani ambaye anaweza akapeperusha bendera ya chama chetu na tukashinda. Sababu sio tu mtu, lakini pili ambaye anaweza akaleta ushindi na tukazikabili vizuri changamoto za nchi ambazo ziko mbele. Na naamini kabisa kwamba chama chetu kitaweza kupita jaribio hilo na tutaweza kuamua. Mimi bado kijana. So lazima nigombee 2015.
Lakini umesema kwamba umesema unautaka kwa maana kwamba umeweka nia, pengine umesema unaifahamu historia, umesoma historia, umetambua.
So
Unafikiri kama chama kikikupendekeza sasa hivi, kama ukichaguliwa, nia na uwezo kwa hapo ulipo, unafikiri unao uwezo wa kuiongoza Tanzania kwenda unakotaka kufika?
kabisa wala sina mashaka na hilo. I'm very confident about that.
Na unafikiri ni kipi hasa ambacho kingebadilika? Tumezungumzia swala la nilisoma, na kwa sababu wewe ni naibu katibu mkuu wa chama, pengine uweke wazi, ni kweli kwamba Chadema wamesema kwamba wakiingia kuna baadhi ya kinga za kikatiba ambazo zitaondolewa na hasa kwa wale ambao wamevunja katiba kutenda mambo?
No, lazima kama chama hatupendi turejee walofanya wenzetu. Walofanya Zambia, Chiluba aliondoa kinga dhidi ya Kaunda, walofanya au Mwanawasa aliondoa kinga dhidi ya Chiluba. Lakini ni lazima tuweke mazingira ambayo mtu yoyote anayekuja kuwa rais wa Tanzania ajue akimaliza muda wake atawajibika kwa yale ambayo aliyafanya akiwa ni kiongozi. Lazima tuweke hiyo. Kwa hiyo pale ambapo itabidi tutaondoa kinga, na mimi hilo ni uamuzi wa chama na lazima tuusimamie. Pale ambapo itabidi ni lazima taratibu za kuondoa immunity dhidi ya watu fulani fulani. Kama mtu alikuwa rais au alikuwa waziri mkuu, waziri mkuu hana immunity, rais pekee ndo ana immunity ya kushtakiwa, na rais wa Zanzibar pia ana immunity. Lazima tuangalie, kwa sababu lazima tuweke mazingira ambayo mtu afanye kazi yake ya urais bila akijua kwamba akifanya vitu ambavyo haviendani na kiapo chake cha urais atahojiwa, atapelekwa mahakamani. Lazima tuweke mazingira, na tusipoweka sasa, kama nilivyosema hapo mwanzo, tutakuja kukosea sisi. Tukisema kwamba hapana immunity ni lazima, unatengeneza mazingira ambayo atakapokuja rais wa Chadema ataenda kufanya madudu yale yale ambayo watu wa CCM wameyafanya, kwa sababu anajua kwamba hatakuja kuulizwa. Sababu sisi ni binadamu, binadamu sio jiwe, binadamu anabadilika, sio? Kwa hiyo lazima tuweke mazingira ambayo tuna, na hayo mambo lazima tuweke kwenye katiba kwamba ni maeneo gani ambayo immunity ya rais haitaondolewa. Kuna maeneo ambayo ni criminal, maeneo ya kijinai. Hatuwezi kusema kwamba tuache immunity kwa mtu ambaye labda ameua watu au ameonea watu au amekanyaga kanyaga katiba. Hatuwezi kuweka immunity. Tunaweza kuweka immunity kwa yale maamuzi ambayo rais ameyafanya in good faith.
Kwa lazima mahakama ya katiba itatafsiri ni maamuzi yepi ambayo huyu rais ameyafanya ni good faith, lakini bahati mbaya yametokea kwamba yameleta hasara kwenye nchi. Mfano, nchi iko vitani, kuna maamuzi ambayo lazima rais ayafanye. Huwezi kwenda kumprosecute rais kwa maamuzi ambayo nchi imeenda kupigana vita kulinda mipaka ya nchi au kuvamiwa na kadhalika. Lakini kwa mambo ambayo ni criminal, mambo ya kijinai na kadhalika, ni lazima.
Januari 10, 2000, Januari 9, 2010 ulikuwa ukijibu hoja ambayo ilikuwa imeandikwa kusema uchaguzi wa rais na wabunge vitenganishwe. Ukatoa mfano na nanukuu, ukasema Rwanda rais anakaa madarakani miaka 7 na anaweza kuongeza mara moja na bunge ni miaka 5. Hivyo hakuna kipindi ambacho kimoja kati ya bunge na rais vinakuwa havipo. Ukaendelea ukasema kwamba ungependelea, nikinukuu unasema I would go for 6 years urais na 4 years ubunge. Kwa nini unafikiri tunastahili kutenganisha urais na chaguzi za urais na wabunge Tanzania?
Swali gumu. Nadhani kwamba argument ile ile ambayo nilikuwa nayo mwaka 2010 kwamba nchi nyingi hasa zile ambazo zinafuata mfumo wa kiurais, presidential system, zimetenganisha legislative election na presidential election. Kwa there is no time ambapo hakuna chombo kimoja ambacho kipo. Kama mfano uliotoa Rwanda, lakini Uganda pia wametenganisha, lakini wenyewe ni miezi michache tu inapishana.
Marekani pia
Marekani pia, Marekani actually kipindi bunge ni nusu nusu, so muda wote viti vyote vya ubunge vinakuwa vinagombewa. Ufaransa uchaguzi wa urais umefanyika sasa na next mwezi ujao ndio unafanya uchaguzi wa wabunge. Katika tunapoandika katiba sasa itabidi tuangalie namna ya kufanya, lakini sasa sisi tuna unique situation kwa sababu sisi ni muungano, na naamini kabisa kwamba baada ya katiba mpya kuandikwa hatutabakia na muundo wa sasa wa muungano. Muungano kuwepo au kutokuwepo ni jambo lingine, lakini naamini kwamba hatutabakia na muundo wa sasa wa muungano, utarekebishwa. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia namna ambavyo tunaweza tukazifanya chaguzi zetu, ambapo labda upande mmoja wa muungano ukawa na uchaguzi na chaguzi tofauti na upande mwingine wa muungano. Unajua tuliunganisha hizi chaguzi zote kwa pamoja kwa sababu ya gharama. Zamani ilikuwa uchaguzi wa udiwani ni tofauti na uchaguzi wa urais. Kwa hiyo tukaunganisha. Mtakumbuka madiwani ambao walichaguliwa mwaka 94 ilibidi wakae miaka 6 kwa sababu ili kutokufanya uchaguzi 2009, 1999 wakaja kufanya uchaguzi 2000 ili kuweza kuunganisha kati ya wabunge na rais na madiwani.
katikati ya muhula.
Lakini naamini kabisa kwamba huko mbele tunakokwenda, kwa sababu kwa mfano sisi CHADEMA tunapendekeza kuwe na utawala wa majimbo, ambapo majimbo yatakuwa na local legislatures, kama ulivyo na mabaraza ya uwakilishi kwenye state za Marekani. Sasa kwa vyote vile hauwezi kufanya wote kwa pamoja, mtakaenda kuchagua mbunge wa jimbo, yani kwa maana ya state, mbunge wa kwenda bunge la taifa, diwani, rais, na tunapendekeza mfano Dar es Salaam mayor when directly elected. Kwa hiyo itabidi tu kuangalia upya mfumo huo wa kuchagua viongozi.
Kwa maana nyingine
Lakini mimi bado ningependekeza kwamba tutofautishe kipindi cha wabunge na kipindi cha rais. Inawezekana miaka 4 ni midogo sana, na inawezekana labda miaka 6 ya rais ni midogo. Tunaweza tukaenda kama Rwanda ambapo ni miaka 7, lakini itategemea. Lakini vizuri ni kwamba mabadiliko yote yanayofanyika yasiwahusu ambao wako madarakani sasa. Kama Rais Kufuor alivyofanya, alifanya mabadiliko kwamba baada ya kuondoka ndo akasema kwamba baada ya kuwa na miaka 4 urais Ghana iwe miaka 5. Kwa hiyo mabadiliko yote ambayo tutakayofanya sasa yasiwahusu viongozi ambao wapo sasa, iwe wahusu watu ambao watakaokuja baadaye, ili kuweza kuhakikisha kwamba huo mchakato huo wa hiyo transition unaongozwa vizuri bila personal interest.
madarakani. Na unapozungumzia utawala wa majimbo sasa, unamaanisha kwamba yale majimbo, kwanza mnafikiria majimbo kama mangapi?
10. 10, yeah.
Majimbo 10 ndani ya nchi. Na hayo majimbo,
10 pamoja na Zanzibar, kwa maana ya kwamba Pemba liwe jimbo na Unguja liwe jimbo.
kwa maana kuna swali nimepata hapo kuhusiana na msimamo wa CHADEMA katika swala zima la muungano. Kama haya mabadiliko yatatokea wakati wa katiba na bado mnafikiria Pemba, Unguja na bara pia kuwa katika sehemu ya majimbo, kwa maana ya kwamba bado ni vitu ambavyo vinafikiriwa kuwa ndani ya muungano.
Ndio.
Sasa kuna Fikra tofauti, wengine wakisema kwamba muungano uwepo, wengine wanasema kwamba muungano usiwepo, wengine wanasema kwamba muungano uwepo lakini kwa namna tofauti. Msimamo wa chama uko vipi kuhusiana na swala la muungano?
Kwanza msimamo wa CHADEMA ni muungano kuendelea kuwepo, ndio sera ya chama, isipokuwa hatukubaliani na mfumo wa sasa wa muungano.
Na mnataka
CHADEMA inapendekeza kuna mfumo wa serikali tatu: serikali ya Jamhuri ya Muungano yenye masuala machache tu ya muungano, serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanganyika. Sasa zitaongozwaje bado ni mjadala, hatujasema. Kwa mfano mimi binafsi sikubaliani na kuwe na rais wa Zanzibar, rais wa Muungano na rais wa Tanganyika. Nachokisema ni kwamba Zanzibar na Tanganyika kama sehemu za muungano ziwe na executive prime ministers ambao watatokana na chama chenye wabunge wengi au baraza la wawakilishi ndani ya mabunge hayo. Hiyo purely parliamentary. Na rais wa muungano ndio pekee awe rais au heads of state. Kwa hiyo tuna one head of state. Lakini our heads of the government wa pande zote mbili hivi wawe na executive, wawe na power za kuchagua mawaziri wao na kuwafukuza na kusimamia bajeti zao na kadhalika. Na rais wa muungano asimamie yale mambo ya msingi: uhamiaji, jeshi la polisi, ulinzi na usalama na federal budget, Federal Ministry of Finance na masuala kama hayo. Lakini tuachie autonomy ya kutosha pande hizi zingine mbili za muungano. Kwa hiyo ningependa tuwe na mawaziri wakuu wa pande hizi mbili. Of course kuna watu wanasema kwamba Zanzibar hawatakubali kuachia kitu kinachoitwa rais wa Zanzibar, lakini yani mambo ambayo yanapaswa tuende kwenye majadiliano, tujadiliane tuweze kukubaliana, kwa sababu kwa hali ya sasa muungano ulivyo sasa hautakubalika. Kwa hiyo lazima
na kwa nini unaamini hautakubalika?
kwa sababu watu wengi sasa wameshaonyesha kutokufurahishwa nao. Kwa hiyo ni vigumu sana kusimama na kusema faida za muungano ni hizi na hizi na hizi. Ni vigumu sana. Lakini katika hali ya kawaida muungano wetu ni unique. Huwezi kulinganisha na nchi nyingine yoyote ile. Na ndio alama pekee iliyobakia ya Waafrika kupinga mipaka ya wakoloni. Na lazima alama hii tuilinde. Lakini ili tuilinde lazima tuboreshe mfumo wa muungano. Uwe katika mazingira ambayo itapunguza malalamiko ya pande zote mbili za muungano. Zamani watu wa Tanganyika walikuwa hawalalamiki. Walikuwa wanalalamika Zanzibar tu tunanyonywa, tumebanwa. Sasa hivi kuna nguvu kubwa ya Watanganyika kulalamika. Sasa na hawa ndio wengi. Kwa hiyo ni lazima viongozi waweze kuona, tuangalie miaka 50 inayokuja, tuwe tayari kuulinda muungano kwa kuufanyia marekebisho, kwa kuufanyia mabadiliko.
Tatizo la kwanza naliona kwenye muungano ambalo pengine ndio naliona kwenye katiba ni uelimishaji. Asilimia kubwa ya watu unaozungumza nao wanalalamika, lakini unapouliza maswali ya ndani kidogo kuhusiana na muungano, akwambie tu specifically ni kitu gani anachochukia kuhusu muungano, ni kitu gani anachochukia kuhusu katiba, haipo. Kabla tujafikia kuweka muungano mpya, mkakati uko vipi katika kuhakikisha kwamba watu wanaelimika? Kwa sababu mimi utanikosoa kama siko sahihi, lakini sidhani kama asilimia kubwa ya Tanzania wanaifahamu katiba ukilinganisha na asilimia kubwa ya Tanzania ambao wanalalamika kuhusu katiba. Upo mkakati gani kuhakikisha kwamba watu walalamiki kile wanachokielewa, sio kile wanachoelezwa na yule ambaye wanamwamini katika mfumo wa siasa?
Ni vigumu sana watu kuelewa kila kitu kwa sababu dola ina sifa ya kuwa complex. Dola yote ile ina sifa ya kuwa complex. Ni vigumu sana kuielewa. Hata leo mchukue Marekani aanze kuelezea mfumo wao wa federalism ulivyo, sio wote wa Marekani wanaweza wakani. Cha msingi ni kwamba wale viongozi wa kisiasa wenye mamlaka waweze kujua na waweze kufafanua. Kwa mfano, mimi mtu akiniuliza muungano, no, huli muungano. Muungano haukujazika hawa kwenye kikombe wala ugali mezani, isipokuwa ile alama pekee ya Waafrika kusema sisi tunapinga mipaka ya wakoloni ndio muungano, na ni Tanzania tu ndio imebakia nao. Kwa lazima tuilinde tunu hii, lakini kama nilivyosema hapo awali tunailinda kwa kufanyia marekebisho ili uweze kuwa acceptable na kuongeza zaidi interaction miongoni mwa watu wa pande zote za muungano na kujibu zile kero zinapotokea mara moja. Tanzania tuna tabia ya watu wanalalamika, serikali haichukui hatua yoyote, lakini kama serikali ikiwa responsive kwa haraka na kuweza kutatua zile kero ambazo zinakuwepo, inaweza ikasaidia sana kuweza kupunguza matatizo ya muungano ambayo tunayo, kwa sababu hata katiba, hata tukiandika katiba mpya bado hatutaondoa matatizo yote ya nchi. Katiba sio ndo itakuwa solution ya matatizo yetu yote katika nchi, hapana. Lakini itakuwa tumewekea mfumo mzuri. Kwanza wananchi watasema hii ni katiba yetu tumeandika wenyewe, lakini pia tutakuwa tumetuwekea mfumo mzuri wa namna ambavyo Tunachagua viongozi wetu, namna ambavyo tunahusiana, namna ambavyo tunatumia rasilimali za nchi kwa ajili ya maendeleo ya nchi, lakini itajenga pia imani ya wananchi kwa mfumo mzima wa nchi na kwa jamhuri yetu. Kwa hiyo hata Waislamu au Wakristo hamna mtu ambaye anaijua Biblia nzima au msahafu mzima. Kwa hiyo nitashangaa sana hapo tatokea mtu anasema mimi naijua katiba nzima. Haiwezekani. Utaenda kwenye katiba pale ambapo kuna kitu ambacho utahitaji kukiangalia katiba inasemaje. Kama jinsi ambavyo utaenda kutafuta aya za Quran pale ambapo unataka kuiquote aya, au utaenda kutafuta mistari ya Biblia pale ambapo unataka kwenda, au mara nyingi sisi tunapokuwa una shida ndio mtu anajua Mungu yupo, unakimbilia kwenye Biblia kusoma mistari, sijui Luka ngapi, Mathayo ngapi, kwa ajili ya kufariji.
Nataka kufariji.
Ni hali ni hiyo. Kwa hiyo hiyo kusema kwamba Watanzania wajue katiba, I don't think kwamba kila Mtanzania ataweza kujua katiba, no. Wanasiasa wanataka kujua kwa sababu wanataka kuchaguliwa, katiba inasemaje na kadhalika. Watetezi wa haki za binadamu wanataka kuangalia maeneo ya haki za binadamu. Kuna watu wengine wala hata hana haja ya kuweza kuiangalia katiba.
Lakini kuna mambo ambayo yanamhusu mwananchi wa kawaida kwenye katiba ambayo angestahili kuyafahamu,
Hasa haki, hasa haki, hasa haki, haki, haki na wajibu.
lakini sio wengi wanaonekana. Kwa mfano ukiangalia yanayotendeka kwa maskari, I mean, kuna baadhi ya vitu ambavyo polisi wanafanya, na kumekuwa kuna malalamiko kuhusiana na action nyingi za polisi hata hivi majuzi na yale ambayo yametokea kwa viongozi wa CHADEMA kule Mwanza. Ni baadhi ya mambo ambayo bado mwananchi na pengine hata askari mwenyewe inawezekana hatambui haki yako. Hapo ukikamatwa, askari anakuambia kwamba una haki ya kufanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Askari ambaye kama wewe mwanasiasa unavyotakiwa kumuelimisha mwananchi kuhusiana na haki zake za katiba, pengine hata askari mwenyewe anatakiwa kufanya hivyo kwamba una haki hivi, sitaki kukupiga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unazungumzia vipi kuhusiana na hili kwanza?
Haya ni maeneo ambayo lazima tuweke nguvu sana. Kuwafanya wananchi wajue haki zao, lakini pia kuwafanya wananchi wajue wajibu wao. Kwa sababu katiba yetu kwa mfano hii ya sasa imesema kwamba ni wajibu wa kila mwananchi kulinda rasilimali za nchi. Sasa mwaka 2006, 2005 kuelekea 2006 kwa kuna watu wanaiba benki kuu pale, hela za EPA zile, lakini nobody took action. Lakini ni haki ya kila raia kusema kwamba no, hawa ni wezi, huyu anaiba, nimemkamata. Labda mtu hajabeba mabilioni yale, anacheki tu, anasema hawa ni wezi, hawa wanaiba. Hamna mtu. Kwa kuna hali pia ya kutokuwa na wajibu, watu kutokutekeleza wajibu wa kikatiba wa kulinda rasilimali za nchi. Lakini pia lazima tuwaelimishe watu wetu haki zao. Kwa mfano katiba yetu inasema kwamba ni haki ya kila raia kupata elimu. Watanzania wangapi hawapati elimu? Watoto wangapi wanakosa mikopo ya elimu ya juu? Na serikali inasema hamna budget. Hapatakiwi kuwa na neno hamna budget, kwa sababu ni role ya state kuelimisha raia wake. Sasa tunapokuja kwenye katiba mpya, lazima sasa hizi haki hizi tuziweke vizuri, kwamba wewe ukikosa haki hii uweze kuishtaki serikali mahakamani kwa kukosesha haki hiyo. Hapo serikali itaogopa, kwa sababu sasa hivi haki imetengenezwa, lakini hakuna sheria ambayo inaifanya hii haki iweze kutekelezwa. Kwa hiyo mambo hayo ni lazima tuwaelimishe wananchi vizuri, na kama ulivyosema, mifano mizuri sana, vyombo vya dola kunyanyasa watu, kuumiza watu, kupiga watu bila sababu. Kuna watu ambao wanakamatwa wanakaa polisi ndani wiki nzima hawajapelekwa mahakamani, wakati sheria inasema kwamba usikae polisi zaidi ya masaa 48, lazima umepelekwa mahakamani, vinginevyo uachwe. Kwa vitu vyote hivi, lakini ndo kazi za civil society. Kwa sababu una vyama vya siasa kama institutions za accountability, lakini pia una taasisi zisizo za kijamii, hizi NGOs na kadhalika. Ndio kazi hizi ambazo wanatakiwa kufanya. Kuna mashirika Tanzania yanafanya kazi nzuri tu. Haki ya elimu wanadili na mambo ya elimu, kuna Kuleana wanadili na mambo ya watoto, una Legal and Human Rights Center na WILAC na kadhalika zinadili na mambo ya haki za binadamu. Kwa na lazima tuimarishe hiyo, na ndio kwenye katiba kuna kipengele cha haki ya kuungana, yani association, the right to associate with anybody you want, ili mradi usivunje sheria za nchi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni lazima tuyasisitize sana katika katiba. Bahati mbaya sana ni kwamba kwenye katiba yetu tunaangalia zaidi Tume ya Taifa ya Uchaguzi, uchaguzi kuwa huru na haki, na nguvu kubwa wanasiasa tunaipeleka kule. Lakini sasa inabidi civil society organizations nguvu kubwa zaidi ziangalie kwenye haki. Kwa sababu usimake friendship na mtu yoyote anayetafuta dola. Atakuwa rafiki yako wakati anatafuta dola, akishashika dola atatumia sheria zile zile mbaya kukandamiza watu.
Unaona?
Sasa civil society organizations lazima ziweke mazingira ambayo haki za Watanzania zinalindwa vizuri na zinawekewa utaratibu wa namna ya kuzienforce katika katiba mpya.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinazungumzia ama kimechukua hatua gani kwa yale yaliyotokea Mwanza? Viongozi.
Katibu mkuu ametoa statement. Unajua wakati anatokea Mwanza nilikuwepo mimi Mwanza.
Ndio tulikuwa tumeenda kwenye uchaguzi ule wa kata ya Kirumba.
Kwa ufupi, nini hasa kilitokea? Maanake tunasoma habari tofauti tofauti.
Kimsingi watu walipigwa, walivamiwa.
Sababu
Tulikuwa tunasambaza mawakala wetu kwa ajili ya vituo vya kupigia kura asubuhi, sababu ni lazima wasambaze usiku, wafike muda wa yani wakati vituo vinafunguliwa saa 12 mawakala wawepo kwenye vituo. Na wabunge wetu actually mbunge wetu mmoja, ndugu Kiwia ndio alikuwa anafanya kazi ile. Watu wa Chama cha Mapinduzi wakawavamia, na ilikuwa wamewapanga kabisa kwa ajili ya kuwapiga. Na cha kushangaza ni kwamba mpaka sasa hajakamatwa mtu, wakati mmoja wa watu ambaye alishiriki kumpiga ndugu Kiwia alikuwepo hospitali, sababu bahati mbaya wakati wanampiga Kiwia kuna panga ambalo lilikuwa limeenda kumpiga Kiwia, yule ambaye alikuwa nao bahati mbaya likampiga yeye, kwa hiyo akaumia, kwa naye akachukuliwa kupelekwa hospitali. Na alipofika pale hospitali akajifanya yeye ni msaidizi wa Kiwia. Lakini baadaye tulivyofuatilia na nini, sasa huyu ni nani, tukakuta kwamba huyu ni kiongozi wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi pale Mwanza. Kwa hiyo actually alikuwa ametokea Arusha, ameletwa Mwanza pale kwa ajili ya kazi ile. Kwa hiyo tukaagiza polisi wachukue maelezo yake kwa ajili ya kazi ya uchaguzi ule pale.
unaposema kazi ile unamaanisha kazi ya uchaguzi. Okay, sio kazi ya kuwaza
Kazi ya uchaguzi. Kwa hiyo tukawaambia polisi wachukue maelezo yake. Polisi wakachukua maelezo yake pale hospitalini, lakini hamna hatua yoyote ambayo imechukuliwa mpaka sasa. Kwa hiyo mimi narejea kauli ambayo alitoa katibu mkuu wa chama kwamba ni lazima polisi wawachukulie hatua watu wote waliohusika na wafikishwe mahakamani ili tuweze kuona haki inatendeka dhidi ya watu ambao waliwapiga wabunge wetu.
Umezungumza kuhusu swala la majimbo. Kidogo niguse. Unafikiri katika mfumo wa majimbo ambao nyinyi mmeanza kuwekea picha, nani atakuwa anawajibika kwa nani? Kwa mfano sasa hivi mkuu wa mkoa ni kama anawajibika kwa rais. Hatuoni wajibu wa mkuu wa mkoa kusema kwamba nisipowajibika kwa mwananchi wangu. Ukiangalia kwa nini mkoa kama wa Shinyanga pengine usitumie rasilimali zake na mkuu wa mkoa akasema kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya wananchi na kupanga mikakati kwa ajili ya mwananchi, kwa sababu asipofanya vile pengine rais atamhamisha. Nyinyi mnafikiri nani atakuwa anawajibika kwa nani katika mfumo wenu wa kimajimbo kuhakikisha kwamba
Hatutaki vyeo vya kuteuliwa. Kwanza tunaondokana kabisa na wakuu wa wilaya. Structure ya mikoa inarekebishwa, tunapendekeza irekebishwe tuweze kuwa na wakuu wa majimbo. Mtachagua, wanaweza kabaki wanaitwa hivyo wakuu wa mikoa. Mnaweza mkaamua wakaitwa magavana.
lakini wachaguliwe
Mnaweza mkaitwa premiers, lakini wachaguliwa na wananchi. Sasa mnaweza mkaamua wachaguliwe na wapigiwe kura na wananchi moja kwa moja, au bunge la mkoa husika lichague ili wawajibike kwenye lile bunge la mkoa.
kama ilivyo kwa meya na madiwani
Kama kwa hiyo ni swala la choice. Lakini mimi personally na chama hasa kingependa hawa wachaguliwe na wananchi moja kwa moja. Kwa mtu aseme mimi nagombea ukuu wa mkoa wa Mwanza, au wakati ule ni jimbo la Ziwa. Hatujui itakuwa ni kanda ya Ziwa East au kanda ya Ziwa whatever itakavyokuwa tumeita. Lakini mimi nagombea mkuu wa mkoa wa Mwanza. Unaweka sera zako pale na chama chako ili wananchi wakupime kwa yale. Sio mtu unakaa tu Dar es Salaam huko unamtangaza Zitto amekuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, hajaishi huko. Okay, tuchukue mfano naenda Mbeya, sipajui, sijui kero za wananchi kule, siwajibiki kwa wale nawajibika kwa rais. Hapana, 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 hapana. Tunataka mtu awajibike kwa wananchi wale moja kwa moja. Kwa hiyo kuna watu ambao watasema kwamba mfumo wetu utakuwa ghali. Si kweli. Bado tunatumia rasilimali nyingi sana kwenye mfumo wa sasa.
nyingi zaidi.
Ambapo tukiweka tu misingi ya uwajibikaji pia mtasababisha competition. Mikoa itashindana. Na mtakuwa mnasema kwamba mkoa unaoongoza kwa ukuaji wa uchumi Tanzania ni mkoa gani? Lindi na Mtwara, Southern Province. Hapana bwana, kanda ya Ziwa. Wanashindana. Na mtakuwa mna conferences za magavana au wakuu wa mikoa wa hiyo mikoa ambao mnapima performances. Lakini pia watakuwa wanawajibika kwa wananchi wao. Kwa hiyo mimi nadhani hii itatusaidia sana ku unleash the potential ya nchi na kuweza kwenda mbele zaidi.
Na ni kwa asilimia gani unafikiri pato linalopatikana katika majimbo ambayo nitaita majimbo yatakuwa na kwenda kusaidia sehemu nyingine ama katika serikali? Kwa mfano kama ukizungumzia kuna madini kwenye mikoa ya kanda ya kaskazini, kuna watu walioko Arusha, huwezi ukalinganisha pato lao, sidhani kama unaweza ukalinganisha na kanda ambayo itakuwa inahusisha mikoa ya Singida na Dodoma na vitu kama hivyo. Ni vipi kilichoko huku cha ziada kitasaidia hapa ama
Nani alijua miaka ya 60 kwamba Mtwara itakuwa na gesi? So we don't know Singida itakuwa na nini, sio? Hatujui, lakini tuna mifano.
kwa wakati ambao tutakuwa tunajua.
Kongo wao wametumia mfumo kwamba kodi yote inayokusanywa kwenye jimbo husika, asilimia 40 inabaki pale, asilimia 60 inakwenda federal. Kule federal kunakuwa kuna stabilization fund ambayo inasaidia yale maeneo ambayo ni yako nyuma kidogo. Lakini pili, Hata ndani ya mfumo wa majimbo haina maana kwamba kila kitu inaachiwa jimbo. Kutoka kuna barabara ambazo ni barabara za Jamhuri ya Muungano na kutoka kuna barabara ambazo ni za jimbo husika. Kuna miradi ambayo kwa mfano miradi ya umeme definitely itakuwa ni ya Jamhuri ya Muungano, haitakuwa miradi ya jimbo husika. Ingawa masuala ya distribution, kila jimbo linaweza kuwa na kampuni yake ya kusambaza umeme ndani ya jimbo husika. Notion ambayo hatupendi ichukuliwe ni kusema kwamba kila nchi itafaidika na rasilimali za ndani ya kila mkoa au jimbo utafaidika na rasilimali za ndani ya ile jimbo peke yake. Hapana, kwa sababu hapo tunakosea, kwa sababu kuna rasilimali ambazo ni lazima tuzitafsiri kwamba hizi ni rasilimali za taifa, za jamhuri. Sitaki kutumia neno federal kwa sababu hatujakubaliana kama itakuwa ni shirikisho itakuwa ni nini. Ndio maana natumia neno jamhuri zaidi. Na tushakubaliana kwamba hizi rasilimali za jamhuri then zitanyonywa kwa faida ya jamhuri nzima, ingawa yale maeneo ambayo rasilimali zile zinanyonywa yatapewa priority katika namna ambavyo fedha zile zitakavyokuwa zinabaki. Kwa mfano elimu ya juu tutasomesha Watanzania wote. Kwa kama tukiamua kwamba mrahaba unaotokana na gesi na madini utaenda kusomesha Watanzania, hatutaangalia kama huyu Mtanzania ni wa Kilimanjaro au wa Dodoma au wa Tanga au wa Kigoma, itakuwa ni Watanzania wote, isipokuwa tutaangalia uwezo wa wale Watanzania. Lakini mikoa husika inaweza kuwa na utaratibu wake wa kufanya. Na hapa sasa hivi Marekani kwa mfano wana vyuo vya state. State inamiliki vyuo vikuu. Lazima tufikie hali hiyo Tanzania. Hatuwezi kusubiri mpaka serikali kuu ndio ikajenga chuo. Kwa mfano sasa hivi mimi napigana na hangaika na hakuna mtu ananielewa. Nawaambia kwamba tujengeni chuo kikuu Mtwara ili tuandae Watanzania kwa ajili ya kufaidika na mafuta na gesi. Na nilikwambia kwamba tutazungumza jambo hilo, lakini nobody understands this. Nobody is even talking about the university in Mtwara. Lakini Tanzania hatuna wataalamu wa mafuta na gesi, wako wachache sana, wengi wanazeeka. Mwalimu alisomesha wengi sana miaka ya 70 na 80 wakati TPDC imeanza, lakini wengi sasa hivi wamefikia kwenye kuzeeka na wameajiriwa na makampuni binafsi. Inabidi tutengeneze Watanzania wengi zaidi katika hilo eneo. Sasa ingekuwa Mtwara au Southern Province wana mfumo wao, wao wenyewe wangesema sisi tunajenga chuo kikuu chetu. Na wakajenga chuo kikuu chao na ka specialize kwenye mambo hayo. Lakini sasa lazima Dar es Salaam waamue. Sasa I don't know.
Mabadiliko yote haya lazima kwa jinsi unavyozungumza, pengine sio lazima, lakini ni muhimu kufanyika ndani ya katiba. Watu wamekuwa wakilalamika kiasi, na kwa kipindi fulani CHADEMA mlionekana kwamba mlikuwa mkiongoza swala zima la mchakato wa mabadiliko ya katiba. Sasa hivi nyinyi mnazungumziaje kinachoendelea katika mabadiliko, huu mchakato mzima wa mabadiliko ya katiba? Mmeridhika nao?
Tumetoa benefit of doubt sababu ni lazima nchi iendelee kuwepo. Hatuwezi kuwa kila wakati tuko kwenye maandamano, kila wakati tuko kwenye kupingana. Tulisema moyo mkunjufu kabisa kwamba let us give them benefit of doubt. Kwa tukaenda tukazungumza na rais, tukakubaliana, yakafanyika mabadiliko kidogo kwenye sheria ile ya mabadiliko ya katiba. Sio mabadiliko makubwa sana, lakini kwa mabadiliko kidogo, it was a gesture kwetu sisi na kwa upande wa serikali kwamba lazima sisi kama Watanzania tukae. Maana nimewahi kusema siku moja na baadhi ya watu wakaitafsiri vibaya sentensi ile kwamba katiba ya nchi yoyote haiandikwi barabarani. Katiba inaandikwa mezani, watu wamekaa. Sasa inawezekana watu wakakaa kwa hiari au kwa lazima. Kenya ilibidi waje kuwa na katiba mpya baada ya kupigana. Sio lazima sisi tufuate ruti ya Kenya. Sisi tunaweza tukaamua tukakaa tukaandika katiba yetu kwa hiari. Na ndivyo tulivyoamua. Na ndo fursa ambayo tuliitoa tuweze kuandika katiba. Tumepeleka jina letu katika tume ya katiba, tumeweka majina matatu. Rais akamteua ndugu Baregu, Profesa Baregu ambaye yuko kule sasa. Lakini pia kuna watu ambao tuna imani nao sana, Jaji Warioba, Dr. Salim na wengine tu kina Ali Saleh na kadhalika ambao wamo kwenye ile. Kuna wengine tunatilia mashaka, lakini hatuna namna. Tumeamua kushiriki katika hii process, tunakwenda, lakini tunaifuatilia kwa karibu sana ili tuweze kuona kwamba inatuletea katiba ambayo Watanzania wanaikubali. Sio katiba ya CHADEMA, sio katiba ya CCM, sio katiba ya CUF, ni katiba ya Watanzania. Kwa hiyo sisi tutaendana na namna ambavyo tutapata katiba ambayo itaweka mazingira mazuri na kuifanya nchi yetu kweli iweze kuwa ni nchi nzuri.
Naam, ni Mheshimiwa Zitto Kabwe, naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mahesabu ya mashirika ya umma, ambaye amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi hapa Landover, jimbo la Maryland nchini Marekani. Napenda kushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Na kwa niaba ya wenzangu Abu Shatri wa Swahili Villa Blog, Luke Joe wa Vijimambo pamoja na Sunday Shomari, mimi naitwa Mubelwa Bandio na nashukuru kwa kuweza kuwa nasi.